Gwiji wa muziki wa hip hop duniani Marshall Mathers maarufu kama Eminem ameingia kwenye vichwa vya habari leo baada ya kutimiza rasmi miaka 18 tangu aamue kuacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya na vileo. Hii ni mafanikio makubwa kwa rapa huyo ambaye maisha yake yaliwahi kuwa hatarini mnamo mwaka 2007 baada ya kunusurika kifo kufuatia tukio la kuzidisha kiasi cha dawa za kulevya, yani overdosing. Safari ya Eminem kuelekea maisha mapya ilianza rasmi Aprili 20, 2008. Tangu mwaka huo amekuwa kielelezo kwa vijana na wasanii wenzake duniani kote juu ya umuhimu wa afya ya akili na kupambana na uraibu. Kupitia nyimbo zake kama Not Afraid na Going Through Changes, Eminem amekuwa akieleza wazi mapambano yake, jambo ambalo limewatia moyo mamilioni ya mashabiki wake. Mashabiki wamepokea taarifa hizi kwa hisia kali, huku wakihusisha nidhamu yake na uwezo wake wa kuendelea kukaa juu kwenye game la hip hop kwa miongo kadhaa. Hivi sasa Eminem anazidi kutikisa chart za muziki na kazi zake mpya, akiendelea kuweka heshima yake kama mmoja wa wasanii bora wa muda wote, GOAT. Huku wadau wa burudani nchini wameitaja hatua hiyo kama funzo kwa wasanii chipukizi na wakongwe nchini, hasa katika kipindi hiki ambacho changamoto za uraibu zimekuwa zikiathiri vipaji vingi ndani ya tasnia. Kibongobongo Conboi pia bwana alitufahamisha mwaka huu 2026 mwanzo wa Ramadhani kwamba na yeye pia ameacha matumizi ya pombe na sigara. Kama shabiki wa Eminem pamoja na Conboi, una komenti gani juu ya hili? Tuachie komenti yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube, Furaha FM na Furaha TV. Ulikuwa nami ni kupitisha kwenye update hizi Limi_IP. Tukutane kwenye updates zingine.